Ya kutokea tetemeko la ardhi mnamo mwaka jana katika mkoa huu wa Kagera. Kati ya taasisi ambazo ziliathiriwa na tetemeko hilo ni shule ya sekondari ya Ihungo na Nyakato. Lakini serikali ikatoa jukumu kwa wakala wa majengo ya serikali TBA kuhakikisha wanarejesha miundombinu hii katika shule hii ya Ihungo.
Mradi wetu unajumuisha sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ukarabati wa majengo ambayo yaliyokuwepo, kwa maana ya majengo ni ofisi, maabara, pia library, dining na vitu vingine. Na pia upande wa pili ni ujenzi wa madarasa na pia ya ghorofa moja, kila darasa lina kila ghorofa ni block moja na madarasa 8, pia na mabweni mabloku matatu ambao kila bloku moja lina wanafunzi 384 kwa hayo majengo. Alafu pia tuna ujenzi wa nyumba za walimu 30 ambazo ziko saizi katika hatua ambayo inaendelea.
Kufuatia shule hii ya sekondari ya Ihungo kuathiriwa na tetemeko la ardhi mnamo mwaka jana, meneja wa wakala wa majengo ya serikali mkoani hapa anabainisha ubora wa majengo ambayo yamekuwa yakijengwa katika shule hii ya Ihungo.
Ubora wa hapa ni kwamba tumezingatia vigezo mbalimbali katika ubunifu wa majengo haya kutokana na hali ambayo ilijitokeza, kwa maana ya kwamba misingi ya majengo haya yameimarishwa na yanaweza kuhimili hali hiyo baada ya nani mbalimbali testi mbalimbali kufanyika.
Licha ya ukarabati mkubwa ambao umekuwa ukifanywa katika shule ya sekondari ya Ihungo ya kuhakikisha inarejeshwa miundombinu, hapa nipo katika shule ya sekondari ya Nyakato ambayo nayo pia ni kati ya shule ambazo ziliathiriwa na tetemeko la ardhi. Nyuma yangu yalikuwepo majengo, lakini pia yalikuwepo mabweni ya wanafunzi katika shule hii. Kwa sasa hakuna kinachoendelea katika shule hii, na kama kunavyoonekana ni vichaka sasa ambavyo vinaonekana katika maeneo haya. Je, ni ipi mikakati ya serikali juu ya ujenzi wa shule hii ya Nyakato Sekondari?
Kinachofanyika na serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo ya kusema kwamba tumetelekeza hapa, tumefanya hapa, hapana. Kama nilivyokuambia, Ihungo Sekondari inaenda vizuri, na kama nilivyokuambia tena kwamba Nyakato Sekondari tayari tumepeleka bilioni 2.4 ziko kwenye akaunti ya shule.
Baada ya shule hizi za Nyakato na sekondari kuathiriwa na tetemeko la ardhi ambalo lilitokea mwaka jana katika mkoa huu wa Kagera, sasa mikakati ya serikali ni kurejesha miundombinu ili kuhakikisha wanafunzi wanapata huduma ya elimu katika maeneo yao. Kutoka hapa katika shule ya Nyakato iliyopo mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.